Refresh.
Okay, now tukianza na story ya kwanza, as I told you, baada ya ile habari kusambaa na picha na tukaona wenyewe wamepost kwenye Instagram kwamba Shilole amefunga ndoa, tuliamua kwenda kwa Shishi Baby ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili. Lakini kama unavyofahamu sheria za Kiislamu, pale baada ya ndoa mwanamke anakuwa anakaa saba, yani anakaa ndani, haruhusiwi kuonekana. Kwa hivyo tukaamua kufanya naye interview hivyo, japo sura hatujaiona, sauti tunasikia, lakini sio mbaya, tunachohitaji ni maelezo yake, right? Kwanza kabisa Shishi, tungependa tufahamu kwa nini ndoa yenu mmeamua iwe kimya kimya, hakuna sherehe, hakuna kualika watu, mmeamua kufanya just low key.
Nikwambie tu ukweli, mimi nadhani ilikuwa ni sahihi na sio jambo baya, kwa maana ndoa ni jambo la heri. Na vile vile ndugu jamaa na marafiki hao waliokuwepo kwangu, ndugu zangu na familia yangu na baadhi ya marafiki walikuwepo, nadhani ilikuwa inatosha kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Na vile vile baada ya Ramadhani, panapo uhai inshallah, tutakuwa tuna shughuli inaitwa shughuli pevu, asokuwa na mwana, hiyo inaitwa, ndio itakuwepo sasa. Wapi na wapi na siku gani, wakae attention kwenye page yangu. Yes.
Ndoa tamu sana, na huko kwenye fungate la siku 7 mpaka sasa unaionaje?
Ndo kwanza bado ni mpya mpya. Naona vizuri kwa sababu mwanaume elewana naye ni mwanaume ambaye namfahamu, alishakuwa mwanaume wangu zamani. Kwa hiyo tuko kwenye chemistry nzuri. Yeah.
Da, walimwengu wanasema wanapenda sana ndoa. Una lipi la kuambia? Maana yamewajaa.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mwanamke anatamani kuolewa, lakini hawajapata wale mwanaume akamwambia kumshika mkono, twende nyumbani kwenu nikatoe posa nikuoe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, napata bahati ya kuolewa. Hii ni ndoa yangu, tuseme yani ndoa yangu ya pili. Sababu ile ya kwanza si hesabu yake kwa sababu nilikuwa mtoto, niliolewa tu huko kijijini. Nikiwa najitambua, hii ndoa yangu ya pili. Kwa hiyo bado kuna watu wana ndoa saba. Mama Khadija Kopa anakuambia sishindwi, siogopi kuolewa. Ndoa ni jambo la heri, kuzini sio kuzuri. Kwa hivyo watu wanaosema eti napenda kuolewa, hapana, ni bahati yangu. Kama watu kupenda kuolewa na wao waolewe, kwani kuna lazima? Kama rahisi olewa.
Mfanye nanyi muolewe.
Kama rahisi waolewe. Yes, kama rahisi.
Sema nimeipenda ile ndoa ya kwanza ya utotoni afu ndoa ya pili.
Hii ndo yenyewe sasa.
Imekaa kikubwa hiyo.
Kwa sababu nimeridhia mwenyewe, nina furaha mwenyewe, nina furaha kila, yani kila kitu kilichofanyika nilikuwa nakiona. Na sijasukumwa na mtu yoyote kama ndoa zilizopita. Sikulazimishwa na mtu yoyote. Hii nimefanya kwa mapenzi yangu mwenyewe, kila kitu yani naona vitu vyote vinavyoenda. Mpaka naulizwa umekubali, yes, kwa furaha tele.
Kwani iliyopita ulishika mitutu?
Nimezungumza ya kwamba nina furaha na ndoa yangu hii sana.
Unasema?
Nina furaha na ndoa yangu hii sana. Kwa sababu mwanaume alinioa ni mwanaume wangu ambaye alikuwa mwanaume wangu wa zamani, ambaye tuliishi kwa raha na furaha. Kilitufanya tukatengana ilikuwa ni maisha tu. Kwa sasa tumeona turudi tuishi pamoja kwa amani na furaha.
Wacha. Shishi, kwa hiyo ndoa zote ambazo umepitia, ile ya Uchebe ya mara ya kwanza, haujawahi pata furaha kama hii. Anyways, tunawatakia kila la heri, lakini tukija kwenye swali lingine, Baba Levo bwana kupitia Instagram page yake alikupongeza, lakini kuna ujumbe fulani ambao alikufikishia na kukutaka uache ubabe na utulie kwenye ndoa, umsikilize mume wako, sio kwa sababu umemzidi kipato basi ndo utaki kucontrol, utaki kuleta ubabe and stuff like that. Ameandika maneno mengi sana on Instagram. Sisi tungependa tufahamu wewe haya maneno au huu ushauri wa Baba Levo wewe umeupokeaje?
Huyu ni Baba Levo. Tunajua nikwambie kitu, Baba Levo mimi nishamzoea na watu wamchukulie tu kama alivyo. Baba Levo ni mtu wa kuongea ongea. Kwa hiyo unadhani ili aweze kuendelea kuongea lazima ataongea. Na mimi ukiangalia ni dada yake.
Kwa hivyo asingeweza tu kuiposti hongera dada yangu Shilole, lazima angeshusha tu waraka. Kwa hivyo sivyo ambavyo nilivyo kama yeye ananijua vizuri. Kwa hiyo ameamua tu kuandika hivyo na siwezi kumkataza kwa sababu ni mtu wa masiara sana na mimi. So na wengine watakaoandika vyovyote vile waambie mimi sijali. Ila huwa nasonga mbele, naangalia nilicho nacho kwa sasa. Na mimi na mume wangu tuko vizuri, tumeshikana vizuri. Raundi hii haachwi mtu. Yes.
Tawacha walimwengu.
Walimwengu waendelee kuongea sababu walimwengu kwa kuwazuia kuongea shehe wangu huwezi. Huwezi kuwazuia kuongea.
Basi tumeipenda sana hii. Tumeipenda sana. Dick Sound na rafiki yake wanakutakia heri ya ndoa. Utamu wa ndoa anakutakia. Bwana Uchebe naye anakutakia heri ya ndoa, utamu wa ndoa. Baba Levo peke yake ameonekana kwenda tofauti kabisa. Kwani Baba Levo kwenye interview lakini
Hebu niache
unazipokeaje hizi za ya
No, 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 please no comment.
Dick Sound amekupongeza na kuuliza
Nashukuru Dick Sound ni kaka yangu, nashukuru kwa pongezi zako.
saba zikiisha inabidi tuje tufuturu. Saba
Karibu. Saba ikiisha mtakuja kunitafuturisha inshallah.
nadhani itakuwa Jumatatu ijayo.
Tuombe heri.
Ndugu yangu, kuna kitu tumesahau kuuliza?
Tawatakia tawayarika katika futari hapa hapa katika ofisi yangu Shishi Food.
Refresh.